Biblia inasema wakakwazika kwa ajili yake.
And the Bible says, and they stumbled for him.
Na leo nataka nikufundishe, watu watakwazika kwa ajili yako.
And today I want to teach you. People will be offended because of you.
Watasema ametajirikaje huyu, ameolewaje huyu, amepateje huyu, amepandishwaje cheo huyu, hatujawahi kuona inatokea.
Say, how did he get How did she get married? How did she climb? How did she promoted? We have never seen this happen.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Glory.
Ambia jirani yako, walionizoea
Tell your neighbor, those who are used to me, they will be offended because of me.
watakwazika kwa ajili yako. Waliokuzoea na waliozoea mambo ya Mungu, kwamba Mungu anafanyaga kwa njia hii, nataka nikwambie, kabla hatujamaliza mwaka huu watakuwa wamekwazika mara 100 zaidi.
Those who are used to you and those who are used to the things of God, that God do like this. I want to tell you, before we finish this year, they will be stubborn 100 times more. Wow. Woo!
Watasema tulifikiri bulldozer anaishia hapa, tulifikiri hawa watu wanaishia hapa, wamefikaje na huku?
They will say, we thought bulldozer will end up here. We thought that these people will end up here. How did they even reach here?
Na waambie watu, ninakuja huko waliko kwa jina la Yesu Kristo.
And tell people, I'm coming right where they are in the name of Jesus Christ.
Mimi sijatumwa na mtu, nimetumwa na Mungu.
I'm not sent by a person. I'm sent by God.
Sijaitwa na binadamu, nimeitwa na Mungu.
I'm not called by man. I'm called by God.
Ukijua umeitwa na Mungu,
If you know you are called by God,
huna haja ya kupigishana kelele na watu.
you don't need to quarrel with people.
Wewe fanya ulichopewa na Mungu kufanya.
Just do what God has given you to do.
Ndio.
Yes.
Leo.